Geneva. Marekani imezishutumu Urusi na China kwa kuikingia kifua Korea Kaskazini mbele ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kwa kuhalalisha vitendo vya Pyongyang kuvurumisha makombora yake ya masafa marefu. Mataifa kadhaa ikiwemo Marekani yaliomba Baraza la Usalama la umoja huo kukutana Ijumaa baada ya Korea Kaskazini kuvurumisha makombora takriban 23 ikiwa ni pamoja na lile linaloweza kuvuka bara. Wawakilishi wa China na Urusi katika baraza hilo wameishutumu Marekani kwa kuchochea mvutano kwa kufanya luteka kubwa za kijeshi na Korea Kusini. Katika tamko la pamoja baada ya mkutano wa wanachama hao 10 wa kuchaguliwa wa Baraza la Usalama, wamelaani kitendo cha Korea Kaskazini cha kurusha makombora na kutolewa mwito baraza hilo kuwa na kauli moja juu ya hatua hiyo. Pyongyang inakabiliwa na vikwazo kwa miaka kadhaa ikiwemo marufuku ya majaribio ya silaha za nyuklia na urushaji wa makombora yake ya masafa marefu. Ni habari za ulimwengu kutoka DW Bonn. Islamabad. Waziri mkuu wa zamani wa Pakistan Imran Khan amemshutumu mrithi wake kwa kuhusika katika njama ya kumuua. Ameyasema hayo wakati alipokuwa akipata matibabu hospitalini kutokana na majeraha ya risasi kufuatia jaribio la kumuua. Khan amewaambia waandishi wa habari kwamba Waziri Mkuu Shehbaz Sharif, ambaye alichukua nafasi yake kufuatia kura ya kutokuwa na imani naye mwezi Aprili, alipanga shambulio hilo pamoja na waziri wa mambo ya ndani Rana Sanaullah na kamanda mkuu wa jeshi na kuwahusisha washambuliaji. Serikali imekanusha kuhusika na jaribio hilo na kutoa lawama kwa mshambuliaji ambaye imemtaja kutekeleza shambulio hilo kwa itikadi za kidini, wakati jeshi likipuuza tuhuma hizo. Shambulio dhidi ya msafara wa Khan wiki hii uliua mtu mmoja na wengine 10 kujeruhiwa, hatua iliyochochea mzozo wa kisiasa kwa taifa hilo la Asia